Tuna haja ya watumishi wenye kujaa uwezo wa Roho Mtakatifu ili kwamba waweze pingana na mabaya ambayo yameinuka siku hizi. Bila nguvu za Roho Mtakatifu tutakaribisha kila mtu, lakini pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu tutagundua na tutapingana na ubaya wowote ule. Jina la Bwana libarikiwe. Tamani mtumishi mwenzangu, tamani mwimbaji, tamani baba, mama, kaka na dada, uvikwe ule uweza utokao juu. Ukristo wetu, utumishi wetu, bila ule uwezo tutakuwa tumedanganyika na hakuna kazi ambayo tunaweza kumfanyia Mungu. Bwana tusaidie. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu unaingiaka kanisani. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu unaimbaka. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu unapiga kitari vizuri. Shetani hawezi kukuogopa kwa sababu unatoaka sadaka. Hasha! Shetani atakuogopa na kukukimbia wakati anakutana huko na zile nguvu, unawaka, zile nguvu ziko ndani mwako, shetani atakimbilia mbali. Mapepo zitatimua haraka kwa sababu nguvu ziko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wamoja ambao nao walitaka kuiga, wakiona Paulo yuko anaenda anaombea watu na mapepo zinakimbia, hawakujua siri ya nguvu za Paulo. Aseme walikuwa wana saba wa mtu mmoja aliyeitwa Sekewa. Wakakutana mtu mmoja anagonjwa mapepo, wakasimama pale, na sisi tufanye sawa sawa na vile tunaonaka Paulo yuko anafanya. Wakasogelea yule mtu wakamuwekea mikono, asema kwa jina la Yesu Kristo ambaye Paulo anahubiri, toka ndani ya huyu mtu. Pepo akaanza bangalia, tunasema toka ndani yake. Pepo akawatonolea macho, tunasema toka ndani yake. Pepo akawauliza, sasa ule Paulo mko mnasema tunamjua, na Yesu mwenyewe mko mnasema tunamjua, lakini ninyi ni akina nani? Bwana atuhurumie sana. Iko balaa pepo zikuulize wewe ni nani? Iko balaa. Na ninyi ni nani? Mara moja Biblia inasema ya kwamba ule mtu akawarukia, akawatia jeraha, akawapasulia nguo, wakakimbia wako uchi na damu iko inatiririka kwenye miili yao. Mungu atuhurumie sana. Mpendwa, kama hauna zile nguvu usiparamie vya Mungu. Vya Mungu habaviparamie yake. Taka kwanza ujazwe zile nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo utaweza kutumika kazi ya Mungu na ujasiri wote bila woga wowote. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi nguvu ndio zinaingiza mtu katika utakatifu, maana zitakusaidia kushinda mwili, zitakusaidia kushinda shetani, zitakusaidia kushinda dhambi, kukataa dhambi. Kama hauna hizi nguvu, mwili utakushawishi. Kama hauna hizi nguvu, shetani atakuteka mateka na utakuwa mateka ya shetani. Lakini nguvu za Mungu zinahitajika. Jina la Bwana libarikiwe.